Ambayo unaitamani kwa muda mrefu, anasema utajenga ukiwa na imani. Huwezi sema ya kwamba nahitaji uponyaji ukiwa haujapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mkombozi wa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu wangapi wanatamani kujenga wakiwa na imani? Mikono kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hujajenga, lakini unatamani ujenge ukiwa kwa Bwana. Nitaendelea. Wasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu apewe sifa. Manabii wakaweza kuinuka kwa njia zisizompendeza Bwana Yesu. Wakati wa manabii waliweza kuinuka, ndiposa imani yetu haiko katika jina Bwana. Roho zetu zinamtukuza shetani. Nyimbo mingi waimbaji wanaimba za kumtukuza shetani, bali si ya kumpendeza Bwana. Amen. Ni kitabu nzuri yenye mafundisho. Nitaisoma hadi mlango wake wa 13. So kwa makini, kuna mahali ambapo nakupeleka. Kama huna kichwa kuandika ama ya kusoma, unaweza sikiliza tu, si ndio? Naelekea mstari wa pili. Unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri, ili amani nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Ambie mwenzako, Roho Mtakatifu ndiye anayekaa ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Waijua habari hii ya kuwa wote walio wa I'm sorry. Nimepotea kidogo. Nitarudia mstari wa pili. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na washipokee kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri. Kila kiumbe cha Mungu ni kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba ufurahie ile maumbile ambayo uko nayo. Ambie mwenzako wapendeza. Mwambie tena unapendeza. Kwa maana ile maumbile ambayo uko nayo ni maumbile yake Mwenyezi Mungu. Ile sura ambayo uko nayo umevalia ni sura yake Mwenyezi Mungu. Furahia ukiwa na vidonda kwa uso, usijipake ile mafuta ambayo watu wanajipaka ili hayo waweze kujipodoa miili zao, sio? Furahia ile maumbile yako uko naye. Nimesikia kitabu ikisema ambayo Bishop amesoma hapa, ni kitabu nzuri ambayo anaishi kuisoma. Tulikuja bila na tutatoka bila kitu hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe usifanye mambo ukijizuia tu kufanya, bora ufanye. Kumbuka yale ambayo unayafanya unajifanyia mwenyewe. Na Biblia inasema ya kwamba yale usiyopenda kutendewa na wenzio usitendee mwenzio. Jinsi unavyotendewa na wenzako nawe penda kutendewa hivyo, si ndio? Bwana wetu apewe sifa. Tutaendelea. Na wala hakuna cha kutawaliwa kama kipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. 6. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa nimeleta katika neno mjue ya kwamba kusimamia kiongozi yeyote ambaye ni kiongozi, awe mdogo mkubwa, wanga imegharimu muda na imelingana na wewe umekuwa ukimwomba Mungu kwa nia gani. Ukiomba Mungu, mimi nataka kwenda mbinguni siku zote, sio tena. But ukimwambia nataka kufly, you will fly, isn't it? Watu wengi waliishi kutamani, lakini Bwana anasema tunatamani lakini hatujui kuomba, ila tunaomba vibaya. Ombeni bila kukoma, ndiposa imani zenu zitakaribiana na Na mazoefu wa maneno ni imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bwana apewe sifa. Fuata yale maandiko ambayo ama yale mafundisho ambayo unafundishwa na mkubwa wako, ndiposa nawe utaweza kuheshimika katika maisha yako, katika kila popote unapopita. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitembea kule nje utakuwa unasikia fulani wa anakuwa mtu mzuri, si ndio? Lakini wakati unapenda kukozana na kila mtu, hakuna atakaye kukaribia. Biblia inatuambia kwamba tajiri usimchukie, maana utamchukia, lakini yeye ataendelea kupendwa na watu, kwa maana ako na nini? Ako na fedha, sivyo? Tajiri ako na fedha, anawaajiri kazi. So wewe ukimchukia, imani yako peke yake ndio inamchukia, lakini anaendelea kupendwa na watu. Na kuwa tajiri sio vibaya, sivyo? Si kila mtu anatamani kuwa tajiri. Ambia Bwana, mimi nahitaji kuwa tajiri. Na sio unahitaji, utakuwa. Amen. Yale ambayo unaomba ndio utapokea. Tuendelee. Mstari wa 7. Bali hadithi za kizee zisizokuwa na dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Kwa amani kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa kidogo, kwa faa kidogo, lakini utauwa kufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na yule utakao kuwapo baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefika mstari wa 9. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa wote, hasa waaminio. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anasema aje ya kwamba yeye atajitahidi kwa wale ambao wanaamini, sivyo? Ukiamini Mungu anakuponya, si utapona? Kuna wakati ambapo unapokea unaweza kugonjeka, lakini wakati unaenda kwa magoti unaambia Mungu, haya magonjwa haikuwa yangu, Bwana niondolee. Ndiposa Bwana ataona ya kwamba huyu ni mwana wangu, amekuwa akiniomba kwa muda mrefu. Hawezi akakutenga. Bwana atakutenga na maadui, si ndio? Mwimbaji mmoja aliimba akasema, heri ung'ang'anie wokovu kuliko kitu chochote hapa duniani. Na akasema ya kwamba heri utengwe na ulimwengu, sorry, heri utengwe na dunia, lakini ulimwengu usikutenge, sio? Bwana asikutenge. Weke urafiki yako wewe na Mwenyezi Mungu, ndiposa imani yako utakuwa unapanda kibali ya kesho, sio? Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako wewe ni kiumbe dhaifu mbele za Bwana. Mstari wa 11. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Pili, Mungu anasema ya kwamba haya mambo yaagiziwe na kuwafundisha. When you read in the book of Ezekiel chapter number 5 verse, I'm sorry, Ezekiel chapter number 7 verse 10. Someone read for us. Ezekiel chapter 7 verse 10. Uangalie jinsi imani ya Bwana inasema ya kwamba nimekuja niwafundishe ili neno likae ndani yenu. Heri mtumishi wa Mungu hapo Bishop awafundishe kitabu kimoja, lakini mkienda nyumbani iwe imeketi katika akili zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Nisiwafundishe neno mengi na ya kwamba haiwezi kukaa katika vinywa vyenu. You know, mimi napenda kufundisha alafu mwisho nauliza swali, kwa sababu unaweza pata tumesomea mstari yote from 1 up to 15 but hauwezi shika pamoja. Ila amepata Ezekiel chapter 7 verse 10. Kiswahili ya Kizungu. Look at it.
Behold the day, Behold is come. The morning is gone forth, the rod has blossomed, the bride has budded.
Mwingine. Mpaka kipaza sauti.
Ezekieli 7 mlango wa 7 mstari wa 10, Biblia inasema, angalia siku hiyo, angalia inakuja, ajali yako imetokea, fimbo yako imechanua, kiburi kimechipuka.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Mungu anasema, angalia. Je, wewe uko katika hiyo kuangalifu, unaiangalia siku? Hatuko pamoja. Wangapi wanataka Bwana akikuja wakokoe? Mtu mmoja tu. Okay. So ina maana ya kwamba imani yetu tukiikaribisha kwa Mwenyezi Mungu ndipo tutaweza kuyapokea hayo mengine yote. Bwana Yesu apewe sifa. 12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu apewe sifa. Kiongozi haiangalii udogo wala ukubwa. Jinsi nimekuwa nikifuatilia maandiko, bado Bishop amesema kuhusu Daudi alikuwa kijana mdogo, sivyo? Lakini kibali yake ilikuwa kwa Bwana na ilikuwa inakuja, ni kweli? Sivyo? So wewe usiangalie. Kama sasa hivi mnasema baba, mnaita rais huyu baba, mnamuita Raila, mnasema ni mkubwa kwa Ruto. Ruto amekalia kiti. Leta Biblia inasema ya kwamba usiangalie udogo na uzee. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe ni kiongozi wa kesho. Kuna magavana na maprime minister wa kesho ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamini yote yanatendeka kwake. Mstari wa 13. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuponya na kufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Bwana anasema hata wakati atakapokuja ufanye bidii kusoma na kufundisha. Isiwe ninakufundisha tu wewe peke yako hapa. Nenda hata kafundishe jirani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kafundishe na wengine mbalimbali ukiwa kazini. Ongea jinsi ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambie mwenzako Yesu anaweza. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Usione umeionea haya injili ya Bwana. Umepoteza siku yako ya leo kuja hapa. Mungu anasema ya kwamba siku ya saba alikuwa ameitakasa. That's Genesis chapter 2 verse 2 and 3. Wale wa kuandika utajisomea Mwanzo mlango wa pili kuanzia 2 na 3. Biblia inasema ya kwamba siku ya saba Bwana alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika. Ina maana ya kwamba hiyo siku Bwana alistarehe na akaiwacha kufanya kazi yake zote. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba ukipatikana unafanya kazi siku ya saba, iwe ni kuokota kuni au kufanya nini, unafaa kuuliwa kwa mawe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio, nashukuru Mungu maana ninyi mliona wakati wenu ni njema, mkaona mkuje mtukuze Bwana, sivyo? Na muendelee kuwa na huo moyo na imani. Nitamalizia mstari wa 14. Usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Na tafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Nimalizie na kusema jifunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako, wale wakusikiao pia. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu tumesoma kitabu kwa waraka wa Paulo, mtume Paulo, waraka mtume wa Paulo, waraka wa kwanza wa Paulo. Paulo ameandika vitabu vingapi wapendwa? Jaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumezungumza juu ya mtume Paulo. Tufunike Biblia zetu. Yote yako na Biblia afunike. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niwaulize ya kwamba ni nani atasimama atuambie tumesoma kitabu gani? Tutakajaribu. Yes. Praise the Lord. Tumpigie makofi. Tumesoma First Timothy chapter 4 verse 1 to 16. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa imani yenu ikae ndani ya Bwana. Na nimeambia kwamba imani yako inastahili kwa Bwana. Tuishi kumtumikia Bwana katika haki ya roho na kweli, ndiposa nasi tutaweza kudumu katika kuomba na kusali mbele zake Bwana. Imani yake ikikaa nasi, nasi tutakaa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba mwanaume ni kichwa, lakini mwanaume amekaribiana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. That's First Corinthians chapter 11. Utasoma hapo ukiendelea. Hata kama wewe ni mwanaume unastahili kuwa na heshima mbele za kila mtu. Nikikupata pale nje una miaka chini kwenda juu, lazima kuwa na uhusiano. Lazima nikuheshimu. Usipomheshimu huyu mtoto hata kuheshimu. Ni kweli? Lazima umheshimu mtoto naye akuheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Bwana angalii mwili zetu, bali anachunguza katika roho zetu. Rohoni mwako kuna nini ambayo umepanga ndani yako? Ndani mwa roho zetu tumebeba uende kama umebeba mwenzako siku ya leo, na umekuja kanisani, umekuja kufanya nini shule? Ubaki tu kwa nyumba. Kwa sababu utakuwa umebeba mwenzako kutoka kwa nyumba kule kote, umekuja amekukosea, na umekuja umesema nimekuja kanisani. Hakika mbele ya Mwenyezi Mungu hautakuja katika kanisa. Utamtukuza Mungu, lakini imani yako haitakaa katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijua ulikosewa, ukijua umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ni lazima ungeenda kwa huyo mtu umwambie kwamba mimi sikuwa nastahili kuitwa mwana wa Mungu. Ambia Mungu nisamehe. Nenda kwa huyo ambaye umekosana naye, mwambie nifungue ya kwamba naondoka naelekea kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Tusalimiane kwa mikono yetu. Bwana Yesu apewe sifa kwa Mungu. Siku zinakuja za mwisho. Siku zinakuja. Utakuweko wapi? Uliza mwenzako siku ya mwisho utakuweko wapi? Anakuambiaje? Wakati mimi navishwa taji ya kuelekea mbinguni, wakati wenzako wanavishwa taji ya kuelekea mbinguni, Biblia inasema mama anaweza akamsahau mwanaye, lakini Mungu hawezi akakusahau. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu atabaki kuwa Mungu. Yeye ni mwanzo na mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Nisikia mwenzangu hapa akiimba wimbo mwingine.
Hiyo wimbo inaniingia, lakini alikosea mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu mlaye ya nanga ya mbukula. Sasa pale katika nanga ya mbukula, Yesu ni mzuri, ananiangalia, ananiita, ananichukua. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nyimbo yenye maarifa. Uchinyengo ya nanga ya ndola ya mbukula, Yesu mulaye ya nanga ya ndola ya. Unaona penye alikosea? Hiyo wimbo naanza Yesu mulaye ya ndola ya nanga ya mbukula, Yesu mulaye ya ndola ya nanga ya mbukula. Bwana Yesu apewe sifa. Tukubali kukosolewa, tukubali kuonywa, ndiposa tutaweza kurithi ufalme wa mbinguni, ndiposa tutakula mema ya nchi. Bila hayo hatuwezi. Ambia mwenzako, kubali kuonywa, kubali kukemewa na wazee. Unaweza pata mtoto akakwambia neno moja, na mtoto atakupea mawaidha, sivyo? Uone kweli mama na hapa hivi anafaa kufanya hivi, ya kwamba pia unaona kama mzazi hapa hivi ni kweli nimekosea, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa tena. Bwana alisema ya kwamba enendeni mkaifanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Alitutuma tu hukumu, hakutuma mtu kuhukumu mwingine. Lakini ninyi wa Kristo, hayo maneno ambayo nawaambia chakae ndani yenu. Tutazidi kutembea na tutazidi kuwa pamoja, na pia tutaongea na bishop pia wakati ambao tutapata nyumba ya kufungua kanisa tutawaalika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaionea ile siku yako ambayo unasema leo ni kazi, lakini ukiacha siku ya kazi uende kwa nyumba ya Mungu. Mungu alikuwa amepanga ya kwamba hutalala njaa. Kama ulikuwa umesemekana unafungiwa nyumba leo, amini ya kwamba ukienda kwa nyumba, enda tukiambia Mungu ya kwamba sitafungiwa nyumba tena, kulala kwangu njaa kumeisha, watoto wangu hawatafukuzwa shuleni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, haleluya! Tusimame na miguu yetu, tusimame tumsifu Mungu. Jipatie nafasi kidogo. Sasa mimi niimbe, si ndio? Haya, jipatie nafasi. Yesu alinena na wana wa Israeli. Tumwambie Yesu hata anene na wewe. Mkubali Yesu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wamepoteza maisha yao. Tungependa hata wakati ungeenda kwa maombi, ombea mwenzako. Maana pia mimi nimekuwa na mshtuko siku ya leo. Barabara ambayo nimekuja kutoka tuko nyumba kufika pale mbele, gari tukapata imeanguka. Ukawia kukuja tena, tukapatana naye ajali tena, watu wa pikipiki wakagongana. Ikabidi dereva ashuke kwenda tena kumuokoa. Lakini inagharimu mkono wa Bwana. Wewe uliye hai, mbona usiruke juu na kumsifu Bwana? Wengi wamelala. Ukiangalia mwingine alikuwa amepasuka kichwa, lakini hakuna wa kumuokoa karibu. Lakini mimi na wewe ametuwezesha tuweze kuona siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukicheza cheza kana kwamba hutacheza tena. Ati Daudi alimchezea Yesu hadi nguo zikararuka. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nione makofi.